Have come to mourn with the family. We thank you very much for crying with us. We appreciate. Secondly is that we have not yet done any preparations because due to the case how it is, we still have to do some postmortems and everything due to the case matter. So that's how far we are. We are yet to say anything. In case of anything, we will be here to communicate.
When is the postmortem?
The postmortem, we have not yet come in terms of the day. It might be tomorrow or the day after tomorrow.
Do you need a private pathologist?
Yes, we require a private pathologist. Yes.
Thank you so much, media.
Thank you.
Really
Chairman wa mtaa aseme kitu.
Chairman. Chairman.
Kwamba kifo cha Kariuki kama vile kifo cha Albert Ojwang wakati ule na wale wengine ambao wanauawa kiholela na serikali ya Ruto, sisi tunasimama na familia. Tunaomba tumalize. Kwa hivyo tutasimama na familia hii, na tayari tumeamrisha mawakili wetu pamoja na ile tume tumeanzisha juzi ikiongozwa na JB Muturi kuhakikisha kwamba kuna hali ya kuregeshewa heshima waathirika wa uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo tutahakikisha justice and there will be exemplary damages. Kupigwa risasi kwa Kariuki, hiyo picha imetambakaa dunia nzima. Hiyo ya Boniface hakuna, hata ukienda Ujerumani na kila mahali, ni sura mbaya ya nchi, kama vile uongozi mbaya wa William Ruto na wenzake. Ngoja ndugu awasalimie huyu. Martha Karua ako mahakamani na pia uuaji wa kiholela unaendelea. Kijana Ndiang'ui alitolewa kwake Kinoro nyumbani.
No.
Tunasema lazima atolewe akiwa hai. Asipokuwa hai bado hawa jamaa waseme wao ni one term. Lazima waende. Si namna hiyo?
Na saba saba.
Na kwa hivyo sasa wamesema wamefutilia mbali gharama ya wale vijana ambao waliumia. Tunasema pia wale wote wameshikwa korokoroni, wanawekwa ndani kwa kufanya maandamano ya kikatiba, waachiliwe mara moja. Kwa hivyo jamaa hawa waende wasiende? Waende wasiende hawa?
Kuna sababu ambayo imefanya watu wa Githurai na watu wa Kenya mseme one term. Na kati ya hiyo sababu ni mauaji ya vijana wetu. Vijana wetu wanauawa kiholela na polisi wa Kenya. Na Wakenya wamechoka umwagikaji wa damu katika taifa la Kenya la vijana wetu wa Gen Z. Kijana Boniface Kariuki, kijana wa mzee wetu huyu anaitwa Boniface Kariuki, alikuwa ameenda kutafuta riziki, alikuwa ameenda kutafuta unga, akapigwa risasi na polisi. Hakuwa na silaha, hakuwa na shida na mtu yeyote, na Boniface hakufa. Boniface aliwawa, na aliwawa na polisi wa Kenya. Leo twataka tuambie Bwana Ruto na Bwana Murkomen ya kwamba leo familia hii inalia tukiwa hapa Githurai, Nairobi, na wanataka haki, wanataka haki. Na rais na yule anayehusika na usalama wa ndani Bwana Murkomen walisema eti polisi walifanya kazi nzuri. Mwaka jana 25th of June, wakati Gen Z waliuawa 60 na polisi ya Kenya, wewe Bwana Ruto ulisema tena the police had done a good job. Leo twauliza Bwana Ruto, hii familia ikilia, mtoto wao amekufa, is this the good job you are talking about?
Vijana wa Kenya risasi na kuwaua kiholela. Is this a good job, Bwana Ruto? Is this a good job, Bwana Murkomen? Bwana Murkomen, the least you can do as the Minister for Interior is to resign immediately. We are going to demand, and we are urging our members of parliament who are bringing an impeachment motion against Bwana Murkomen, ya kwamba we will urge our members of parliament to support the motion for impeachment of one Murkomen as CS Interior. Lakini kwa niaba ya familia, sisi tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Karua na wakili Ndegwa Njiru, tutashikana na familia hii kwenda mahakamani kutafuta haki kwa Bwana Boniface Kariuki. Asante, Mungu awabariki. Thank you very much.
Tukiongezea.
I just want to say that it is unfortunate that we have lost Boniface Mwangi Kariuki. Very unfortunate to have lost such a young man who had woken up to do his business that early morning. Let me say that I represent County Assemblies Forum from Kiambu County, and much of what is happening, actually it is the MCAs who are feeling on the ground what is happening. I just want to say that the right to life is well enshrined in our constitution. The right to demonstrate, to picket, to present petition, and even to assemble is a right that is well enshrined under Article 37 of our Constitution. And I'm calling upon the leaders in this country to make sure that we do not lose any more life. I also want to call all leaders of goodwill to support the father of Boniface who is here. We have a huge medical bill that Mwangi has incurred. We do have reasons to believe Mwangi might have passed, not today and not yesterday. Just as you have heard from the family spokesperson, Mwangi might have died the very day he was shot. And it is very unfortunate that he had to be kept all those days until now when the announcement is being made. Let us support the family at this trying time. Let us come together and find a solution, because this country is not heading in the right direction. The trajectory that this country has taken is not the right trajectory. We don't want to lose lives. We are parents. We are leaders. Let us not lose any other life of a young or old person in the name of exercising his or her right in this country. Thank you.